Serikali ya kaunti ya Bungoma imechukua hatua madhubuti za kukabiliana na janga la mimba za utotoni kwa kuanzisha vikao maalum vya ushirikiano na walimu wakuu wa shule za upili. Kupitia mikutano hii, walimu wanapewa mafunzo na vyenzo vya kuwasaidia kuhamasisha wanafunzi kuhusu madhara ya mimba za mapema, hasa katika nyanja za afya, elimu na mustakabali wa maisha yao. Hatua hii inalenga kuimarisha nafasi ya shule kama sehemu salama kwa wasichana na pia kuwaelimisha wavulana pia kuhusu jukumu lao katika kulinda na kuheshimu haki za wenzao. Katika vikao hivyo, walimu pia wanahimizwa kuweka mikakati madhubuti ya ufuatiliaji wa tabia na mienendo ya wanafunzi pamoja na kuimarisha ushirikiano na wazazi na jamii kwa ujumla. Serikali ya kaunti inasisitiza kuwa kupambana na mimba za utotoni si jukumu la shule peke yake, bali ni wajibu wa jamii nzima kushirikiana kulinda mustakabali wa watoto. Viongozi wa kidini na mashirika ya kijamii wanahusishwa ili kuwasaidia kufikisha ujumbe kwa njia inayofaa kiutamaduni na kijamii. Kwa mujibu wa serikali ya kaunti, mimba za utotoni zimechangia kwa kiasi kikubwa kiwango cha udondokaji kwa wanafunzi shuleni, hali ambayo inaathiri maendeleo ya elimu kwa wasichana. Takwimu kutoka kwa baadhi ya maeneo ya kaunti hizo zinaonyesha ongezeko la visa hivi, hasa wakati wa likizo ndefu au kipindi cha mitihani. Kupitia uhamasisho huu, serikali inalenga si tu kuelimisha, bali pia kuunda. Mpango huu umepongezwa na wadau wengi wa elimu ambao wanaona kuwa hatua ya kuwaleta walimu wakuu pamoja na kuwapa nafasi ya kujadiliana kuhusu changamoto zinazowakumba ni njia bora ya kutafuta suluhu ya pamoja. Serikali ya kaunti ya Bungoma imedokeza kuwa itapanua mpango huu hadi katika shule ya msingi na pia kushirikisha taasisi za afya ili kutoa msaada wa kisaikolojia na kiafya kwa waathiriwa wa mimba za utotoni.
So we are here to sensitize our principals and also to empower our guiding and counseling teachers with knowledge which they can be able to transfer it to the students. We are doing this because we realized the donors are pulling out, and we said we need to come up with a sustainable strategy or a measure that will help us continue with our sensitization even when the donor is not around.
Our teens, looking at the age of 10 to 19 years old, these are children who are still with us in schools and in their formative years, even before they get to the teen pregnancies and HIV infections. We hope we can be able to sensitize them so that they are able to make the right choices for themselves to be able to protect their future.
Empowering them with knowledge today enables us to also have them cascade the information down to the students, capacity building them with the ability to be able to detect the triple threat issues, and also leverage on the information that we're giving them, the Equalize initiative or the Equalize program, to ensure that we have the community level or the school level approach.
Serikali ya Bungoma yapanua mipango ya afya kwa shule na kushirikiana na taasisi za afya ili kuwasaidia walioathirika kutokana na mimba za mapema. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu, mimi ni Ariche Alphonse Ochieng.